Cash crop ni Kizungu. Cash crop kwa Kiswahili zaitwaje?
Mawaru.
Jesus is Lord.
Yo, how are you? How are you? How are you? Karibu tena kwenye another amazing episode, na leo niko katikati mwa jiji la Nakuru. Leo nakuletea another one, another one from the people of Nakuru. Mimi naitwa Presenter Kai, na kwenye awamu hii basi nakuambia usiende mbali, chukua kiti chako kaa, alafu ni burudani, we love and learn. Teke teke nayo nayo, kaende kaende sasa.
Very good.
Cash crop ni Kizungu. Cash crop kwa Kiswahili zaitwaje?
Ah. Hey. Huh? Ni maize crop.
Ni?
A maize crop.
Maize
crop.
MC Tricky ushawahi kumsikia?
Yes.
Yule MC Tricky jina lake halisi yaitwaje?
Mohamed Ali Hassan.
Anaitwa?
Mohamed Ali Hassan.
Ndio MC Tricky.
Yes.
Nigga! Kulingana na Biblia, Mungu aliumba wanyama siku ya ngapi?
Siku ya tano.
I am finished.
Asha osha choo chafu usioshe choo safi.
Asha osha usioshe choo safi.
Mara tatu sasa.
Asha osha usioshe choo safi. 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 Asha osha usioshe choo safi.
Sawa, hapa tulipo ni wapi hapa?
Hapa Nakuru City.
Nakuru eh?
City City.
Sawa, women rep wa Nakuru City anaitwa nani?
Anaitwa Mrs. Chelule.
Chelule eh?
Chelule.
Ushasikia huyu jamaa anaitwa MC Tricky?
Yeah.
Ushamsikia?
Yeah.
Hivi jina lake kabisa halisi anaitwa nani yule?
Anaitwa Bahati.
Anaitwa Bahati yule.
Bahati Bukuku.
MC Tricky jina lake halisi kabisa la kitambulisho anaitwa nani?
Mathenge.
Mathenge nani?
Daniel Mathenge.
Daniel
Mathenge.
Okay. Jina lake halisi MC Tricky anaitwa nani?
MC Tricky. Tricky ile ya Tricky si ni ile ya nini? Anaitwa aje? Sungura.
Oh. Kwa hivyo MC Tricky anaitwa Sungura.
Eh, ni same na Sungura.
Kwa hivyo MC Tricky ni mnyama.
Ndio hiyo.
I die. Ni kabila gani kwani yule?
Akaa Mkamba huyo Mturkana.
Ogo Mturkana ama Mkamba?
Pokoti huyo.
So aeleweki.
Aeleweki sura, Pokoti, Mturkana.
Anachanganya.
Achanganya kabisa.
MC Tricky jina lake halisi anaitwa nani?
Ni Mkamba lakini nasikia anaitwa Kioko kitu kama hiyo.
Yesu! Hebu tusaidie. MC Tricky jina lake halisi kabisa anaitwa nani la kitambulisho?
Mkamba.
Oh my God. Why would you say that out loud?
Ushawahi kusikia mtu anaitwa MC Tricky?
Ni MC wa wapi?
MC Tricky.
MC wa wapi? Hii area?
Jamaa fulani hivi anaitwa MC Tricky.
Ma MCAs naye siwajuangi. Hao ma MCAs naye siwajuangi sana.
Sasa sawa, tuachane na hiyo basi. Huyu MC Tricky huyu comedian, jina lake halisi anaitwa?
Hao ma MCAs siwajuangi sana. Siwajuangi sana. MC wangu naye anaitwa Ototho.
MC wako anaitwa?
Ototho anatoka huko Seme huko ndani ndani huko Ushago.
Lakini MC Tricky humjui?
Huyo simjui huyo simjui bwana. Huyo maybe anatoka far kidogo.
MC Tricky jina lake halisi anaitwa nani?
Kioko Nicholas.
Nicholas. Nicholas Kioko ndo MC Tricky.
Kabisa.
Wrong, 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 wrong.
Cash crop zaitwaje kwa Kiswahili?
Cash crop. Inaitwa kushika haraka.
Cash crop ni kushika haraka.
Eh.
Kushika kama nini?
Kushika wimbo, kushika maoni.
Kwa hivyo ukishika maoni ama wimbo, hiyo ni cash crop.
That is not correct.
Cash crop kwa Kiswahili zaitwaje?
Cash crop, mimea ambazo zinatupatia pesa.
Kama?
Kama vile mahindi, maharagwe, mandizi, vitu kama zile.
Cash crop ni Kiswahili. Kwa Kizungu cash crop zaitwaje?
Ni cash crop, tutasema ni mmea ambaye inaleta hela.
Cash crop ni Kizungu.
Kiswahili cash crop zaitwaje?
Cash crop. Mmea ambao unavunwa.
Cash crop ni kizungu, Kiswahili cash crop zaitwaje?
Mmea pesa.
Oh, ni pesa zile.
Crop pesa. Crop pesa, mumea pesa, mumea pesa, crop pesa.
Oh, mmea pesa ama crop pesa? Ndio cash crop. Cash crop ni kizungu, Kiswahili cash crop zaitwaje?
Mawaru.
Kulingana na Biblia, Mungu aliumba wanyama siku ya ngapi?
Siku ya kwanza.
Lying will ruin your life. Lying will ruin your goddamn life.
Kulingana na Biblia, Mungu aliumba wanyama siku ya ngapi?
Siku ya nne.
Kulingana na Biblia, Mungu aliumba wanyama siku ya ngapi?
Si ilikuwa siku ya sita.
Oh, siku ya sita, eh?
Mm.
Oh, aliumba mnyama gani wa kwanza?
Aliumba simba.
Simba, eh?
Mm.
Ndio mnyama wa kwanza.
Mm.
Kulingana na Biblia, Mungu aliumba wanyama siku ya ngapi?
Siku ya tano.
Siku ya?
Ya tano.
Nigga! Kulingana na Biblia, Mungu aliumba wanyama siku ya ngapi?
Siku ya tatu.
Kulingana na Biblia, Mungu aliumba wanyama kwa siku ya ngapi ile?
Ilikuwa siku ya tatu.
Oh, ya tatu, eh?
Eh.
Kwani siku ya kwanza Mungu aliumba nini?
Siku ya kwanza? Hapo imeniganganya.
Kulingana na Biblia, Mungu aliumba wanyama siku ya ngapi?
Ala, aliuza ya mwisho.
Oh, siku ya mwisho, eh?
Ndio hiyo.
Ilikuwa siku ya 10 na ngapi?
14.
Mungu aliumba wanyama siku ya ngapi ile?
Wanyama? Wanyama hakuwaumba.
Aliwafanyaje, eh?
Walikuwa tu.
So wanyama walikuwa kabla ya Mungu, eh?
Aliumba tu Hawa na Adam.
Kwa hivyo Mungu hakuumba wanyama.
Walikuwa hapo. Walikuwa tu hapo pamoja.
Kwa hivyo wanyama walitoka wapi?
Walikuwa tu hapa.
Kwa hivyo Mungu wakati Oh, walikuwa na Mungu.
na Mungu. Walikuwa na Mungu.
Kama wasaidizi.
Kitu kama hiyo, walikuwa kama wasaidizi, kitu kama hiyo.
Sawa.
Hakuwaumba.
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 Kwa hivyo wanyama hakuumba.
Walikuwa na Mungu.
Kwa hivyo Mungu aliumba nini na nini?
Hawa na Adam. Na
Wewe ulitoka wapi wewe?
Kwa huko Seme.
Hmm?
Seme.
Seme ni wapi?
Seme ni huko Siaya huko.
Kulingana na Biblia, Mungu aliumba wanyama siku ya ngapi?
Aliumba kwa siku ya nne hapo ama tano.
Nne ama tano?
Ya hapo hivyo.
Haijabainika vizuri.
Bado sijajua vizuri lakini naona kama ni hapo.
Nne ama tano, eh?
Nne ama tano.
Rudia mara tatu haraka haraka. Asha osha choo chafu usioshe choo safi. Rudia mara tatu hivyo.
Asha osha choo chafu Asha osha choo chafu usitumie choo chafu. Asha osha choo chafu usitumie choo chafu. Asha osha choo chafu usitumie choo chafu.
Asha osha choo chafu usioshe choo safi.
Asha sho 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 sha sha chu. Chafi.
How are you telling me this?
Asha osha choo chafu usioshe choo safi.
Asha osha choo chafu usioshe choo safi.
Mara tatu sasa.
Eh.
Hatuendi nayo?
Asha osha choo chafu usioshe choo chafu. Safi.
Oh my God. Why would you say that out loud?
Asha osha choo chafu usioshe choo safi.
Asha osha choo chafu yenye safi. Asha osha choo chafu yenye safi iwe safi. Asha osha choo safi chafu iwe safi.
Hapo kwako twende haraka haraka mara tatu.
Asha choo eish.
Asha osha choo chafu usioshe choo safi.
Asha osha choo chafu usioshe choo chafu. Asha osha choo chafu usioshe choo safi. Asha osha choo chafu usioshe choo safi.
Lying will ruin your goddamn life.
Asha osha choo chafu usioshe choo safi.
Asha osha choo chafu iwe safi. Acha osha choo safi siwe safi.
No. Asha osha choo noma sana. Hapo ni noma.
Yesu! Rudia mara tatu haraka haraka. Asha osha choo chafu usioshe choo safi.
Asha ameosha. Eh? Asha osha, eh? Asha osha.
Hebu rudia, rudia, rudia imeni.
Asha osha choo chafu usioshe choo safi.
Asha, asha, asha. Hiyo imenilemea.
Asha osha choo chafu usioshe choo safi.
Asha osha choo safi usioshe. Asha osha choo chafu na usioshe choo safi.
Na kufika pale basi mimi sina budi ila kulikunja jamvi kwa siku ya leo, yaani tunatamatisha kwa hii episode kutoka kaunti ya Nakuru ndani ya jiji la Nakuru, yani kaunti 032. Mi naitwa Presenter Kai, hakikisha kwamba umesubscribe, gonga kengele ili kwamba another episode nikibandika basi uwe wa kwanza kuipata. Napenda sana jamani, usiondoke, usiende mbali, usihame, niko na nyinyi. One love.